Tuko hapa kwa ajili ya kufikisha amana kwa mzee wetu Sheikh Abu Bakri Amana. Yeye ndiye msimamizi wa lile jengo ambalo tulisema ya kwamba tuna azma ya kulijenga katika eneo la Lighthouse, jengo ambalo kazi yake litakuwa likiwaelimisha wale ndugu zetu ambao wanaosilimu ili wapate kuijua dini yao. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuja kumfikishia amana ambayo itakuwa ni yenye kuchangia katika jengo kama hilo, na amana yenyewe ni shilingi 36,000. 10,000 imetoka kwa ndugu yetu ambaye hakutaka kutaja jina lake, na 26,000 imetoka kwa mama yetu ambaye yuko Saudia. Na pesa hii 26,000 ni katika zile 175,981 ambazo zililetwa na mama yetu huyu huyu baada ya kufanya collection kwa watu mbalimbali katika eneo la Saudia, na akatutaka sisi katika hii 175,981 tutoe shilingi 114,000 tuwalipie school fees watoto wa madrasa ya mwaka mzima kwa watoto 19, na 36,000 tukawalipia watoto 12 ambao ni school fees ya miezi misita. Zilizobakia 26,000 ndipo mama yetu akatutaka sisi pesa kama hii tuilete kwa mradi huu wa hili jengo ambalo malengo yake ni kuwaelimisha wale ndugu zetu ambao wanaosilimu.
Kwa majina naitwa Abubakar Amana. Mimi ni msimamizi wa msikiti wa Pwani ulioko Mombasa, Lighthouse, na tarikhi ya msikiti hunu ni mrefu sana, kwa sababu asli kule Lighthouse kulikuwa kuna misikiti miaka 800 ya nyuma huko iliyopita, kisha ikapotea kwa hali ya dunia kubadilika. Lakini kisha sisi tulipokuwa twenda pale Lighthouse kubarizi, tukaamua kuweka mswala mahali pa kuswali, tukawa tutandika majamvi tukiswali nde kwa muda mrefu sana. Baadaye tukajenga boma la chuma, tukatia na paa, tukaweka na maimamu. Kisha wakatokea wafadhili wakasimama kuujenga ule msikiti, ukawa msikiti kamili, na ile ardhi tulipewa official na County Council ya Mombasa wakati hono, wakati wa na alitusimamia mambo hayo ni deputy mayor aliokuwa kwa hapo almarhum Sheikh Salim Bajabir, Allah yarhamu. Sasa pale pana mazoea sana ya watu kuja kutaka kusilimu, na yule mwalimu imamu tulionaye pale aitwa Ustadh Ramadhan na mwingine aitwa Ustadh Abubakar. Hawa huswalisha na wana sehemu ya kusomesha pale. Kuna wanafunzi wa mtaani pale huja kusoma, lakini zaidi tunapata hawa wanafunzi pia wa mtaani wanaokuja kusoma ni kama mayatima, inabidi walale pale pale msikitini, hawana pahali pa kwenda. Hivi sasa wako karibu 12 au 15 ambao kwamba walala pale msikitini, ambacho ni kitu mimi chanitia dhiki sana wale kulala pale msikitini. Kwa hivyo tulikaa na huja watu pale kusilimu mara nyingi sana, huja watu wataka kusilimishwa. Baada ya kusilimishwa hufanyiwa mchango pale shilingi 3,000 4,000, haya nenda zako. Tukaona pia si jambo la maana lile. Tukakaa tukafikiria kwamba bora hawa wanaokuja kusilimu tuwawekee mahali pa kuwasomesha ili kuwafundisha dini yao, wafahamu namna ya kuswali, wafahamu halali na haramu, wafahamu najisi na tohara, yale mambo muhimu muhimu. Kwa hivyo tukakubaliana na maustadhi wangu kwamba basi bora hapa tufanye jengo la madrasa ambayo itakuwa ni boarding kabisa. Wale vijana wanaokuja kusoma ambao ni kama mayatima, wengine si mayatima, lakini kwa umaskini wao ni kama mayatima, na hawa wenye muallafat qulub pia nao hushinda mayatima, maanake wengi wanaokuja kutaka kusilimu ni watu dhuafa, hawana uwezo, hawana kitu.
Kwa hivyo tunataka kuwajengea madrasa na mahali pa kulala na mahali pa kula, iwe ni boarding kamil ya kuangalia hawa muallafati qulub na kuangalia hawa baadhi ya wasiojiweza na mayatima. Na leo tumepokea msaada wa kwanza hunu kutoka kwa Al-Akh Ustadh Muhammad ambao ni imamu wa msikiti Mandhry hapa na ni mwalimu wa madrasa yake. Ametuletea shilingi 36,000 kutoka kwa mfadhili ambaye amemtaja kutoka Saudia. Twatoa shukrani zetu nyingi sana na twampa shukrani, na asivundike moyo, aendelee kututafutia msaada kwa sababu bado twahitaji msaada, na kila Muislamu twamuomba aekeze msaada wake katika jengo hili. Hivi sasa tushatengeneza plani na tushazungumza na makandarasi, na takriban pengine wiki hii Jumatatu au Jumanne tutapata bei kamili, gharama gani yatakikana kamili ya kujenga pale pahala. Pia tutoa mwito kwa wenzetu hapa hawa fa'il alkhair, sisi si lazima kutuletea pesa. Sisi tuliujenga ule msikiti. Mimi wakati niliposimama kuujenga msikiti ule sikufahamu kupokea pesa, ilikuwa ni zifaya. Mwenye simiti alete simiti zake pale, mwenye majiwe alete block zake pale, mwenye mtanga alete mtanga, mwenye zuma alete zuma. Naam, kutakuwa na pesa ya mafundi pia, tutampa yule kandarasi, tutawafahamisha nani zende hata ni kwake moyo kwa moyo, si lazima kupitia kwangu. Mimi nimejitolea kusimamia, zikipitia kwangu nitazifikisha, na ikiwa mtu au na bora zifike moyo kwa moyo kwa yule mkandarasi, pia litakuwa jambo la maana. Kwa hapa sina mengi ya kuzungumza, natoa tena shukurani zaidi na natoa mwito kwa wale wapendao kheri, hala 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 hala. Hii ndio sadaqatun jaria. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mambo matatu yatabakia kwa mwanadamu ni sadaqatun jaria, ndio hii ilmun yuntafa'u bihi. Ilmu yuntafa'u bihi, si lazima wewe umsomeshe mtu, kulichangia lile jengo ambalo ndani yake utapatikana ilmu, watu watasoma ilmu ya dini, tena haswa pale kwetu ni ilmu ya dini. Kwa hivyo tayari umeingia katika fungu la sadaqatun jaria, na wenye kusimamia wamejitolea, na inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutaraji tutafaulu.
Hakuna kitu kizuri kama kusaidiana, kutoa asokuwa na uwezo ukamsaidia kwa kile ambacho kwamba ulichonacho, kwa sababu ndicho kitu muhimu zaidi kitakachokufaa kesho akhira. Napenda nisizungumze mazungumzo mingi isipokuwa nitaje tukio moja lililotokea miaka 100 yaliyotoka au yaliyopita. Tukio hili lina mafundisho makubwa ya umuhimu wa kutoa. Kuna bwana aliishi katika mji wa Makka miaka 100 iliyopita, akawa na mfanyikazi wake. Ikawa yule mfanyikazi wake kila akinuka alfajiri humwekea maji choni, akamtukulia na taa, akampeleka mpaka msikitini. Atukua taa ya kandili, akaa mbele, ampeleka mpaka msikiti wa Makka. Kwa muda mrefu, miaka mingi. Yule bwana alipoona utuifu wa yule mfanyikazi akamwambia, basi madamu wewe ni mtuifu sampuli hii, basi mimi nakuahidi nitakapokufa wewe nitaandika wasia uwatwe huru. Yule mfanyikazi siku ya pili alipoinuka, kama kawaida yake, alimpelekea maji choni, akamtayarishia matayarisho yake yule bwana. Sasa wakati waenda msikitini, badala ya kukaa mbele na taa akaketi nyuma, hakuketi mbele kama kawaida yake. Yule bwana akashangaa, akamuuliza yule mfanyikazi wake, kwa nini mbona kila siku wakaa mbele, leo umeamua kukaa nyuma? Akamwambia, kwa sababu wewe umeridhika taa ikae nyuma isikae mbele. Ulipokuwa watoa au ungekuwa wewe wataka kweli taa iwe mbele, basi mwanzo ungeniata mimi huri kabla hujafa, ili kusudi utakapokufa mimi ndio niwe taa yako ambayo kwamba itakusafishia mpaka kuingia peponi. Lakini unaposema kuwa mpaka utakapokufa, kumaanisha utakapokuwa hata wana khiari, wakiwa watafanya ni khiari yao, wakitofanya ni khiari yao. Na vile vile, ewe Mungu aliokuruzuku chochote, Fanya kheri zako sasa, usisubiri kujengewa wakfu wala usisubiri baada ya kufa ujengewe msikiti. Angalia kile ulichonacho, umsaidie ambaye kwamba hawezi, iwe itakuwa ni taa na nuru ya kukupeleka wewe mpaka peponi kabla hujaondoka katika hii dunia. Naomba tusaidiane, tuangalie wenye kuhitaji, tuwapatie kile ulichonacho. Kikitoa hata kama ni kichache, kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa na malipo yake ni makubwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.